Sifa. Warumi 8:11 neno nasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Neno linalokaa ndani yetu. Miili hii ni hekalu la Roho Mtakatifu, naye anakaa ndani yetu. Roho ni neno. Bwana apewe sifa. Yohana 6:63. Yohana 6:63. Tuone habari za maneno au neno la Mungu ni nini kwenye maisha yetu. Yohana 6:63 anasemaje? Anasema hivi, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo neno linapotumwa ni uzima unatumwa. Neno kutoka kwa Mungu, Roho Mtakatifu tuliye naye ni neno ambalo ni uzima ndani ya mifupa yetu. Linapotumwa linatuponya. Kama kuna mahali palipokuwa na changamoto, kwa mfano kwa kina Petro na wale wanafunzi wengine, kwa sababu walikuwa hawajapata samaki, walikuwa na kila namna ya kujitetea kusema kwamba uzoefu wetu unakataa samaki wao hawapatikani mchana. Kwa hiyo lakini kilichowafanya wapate samaki ni nini? Kutii lile neno. Kwa hiyo tukilitii neno la Mungu lina uwezo, kwa sababu neno ni roho, kwa sababu neno sio maneno matupu, lina uwezo wa kuingia kazini na kutuletea matokeo tunayotaka. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tumepishana na fursa nyingi kwa sababu tulishindwa kuongea, tulishindwa kujieleza, kwa sababu neno ndilo linaloleta msaada. Roho yule aliingia kazini baada ya lile neno kutamkwa. Amen. Mungu atusaidie sana. Anasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kama kuna maneno ambayo yanaweza kutamkwa ambayo ni roho tena ni uzima, kuna maneno yanaweza kutamkwa ambayo ni roho tena ni mauti. Kwa nini? Kwa sababu kama neno la Mungu ni uzima, upande wa pili wa giza huwezi kutamka uzima, unatamka mauti. Mungu atusaidie sana. Jitafakari tu kwamba kuna wakati mwingine unagongana na mtu au unaingia kwenye changamoto na mtu, mtu anakuambia tutaona. Yaani usichukulie kirahisi rahisi. Naomba nimalizie kwa ushuhuda huu. Mama mmoja aliota usiku kwamba alikuwa mjamzito, akaota amefanyiwa operation na mama mmoja ambaye alikuja na wenzake wanne chumbani kwake. Anaota usiku amelala na mume wake, anaota kwamba wamekuja wamama wanne kumfanyia operation, wakapasua, wakamchukua mtoto, wakatokea yule mama akatokea dirishani, alafu akamfungia. Akashtuka kwenye ndoto, mume wake akamwambia lala, ni ndoto tu. Kesho asubuhi yule mama ameamka kwenda kuchota maji, ni kama hatua 10 kutoka nyumbani kwake kisimani. Akawakuta wamama wanachota maji pale, na yule mama aliyemuona ndotoni usiku akamkuta pale. Wakasalimiana wamama wengine pale wote. Yule mama ambaye ameonekana usiku kwenye ile ndoto akamuuliza yule mama, akamsalimia salamu moja ajabu. Akamuuliza, mama fulani, mtoto wako tumboni anacheza? Kina mama wote pale kisimani wakashtuka. Wakaulizana, salamu hii ni salamu ya namna gani? Mariamu aliuliza